Sasa huko milemo tutaliaga shipolo. Tunakula hapa hapa. Basi tupe majibu mzee.
Mheshimiwa, barabara hii tayari imeshapata mkandarasi na utekelezaji unaanza tarehe 20 mwezi huu wa 11 na ina bajeti ya shilingi bilioni 22. Hivi ninavyoongea iko kwenye mobilization. Asante sana mheshimiwa.
Yetu. Samia oye! Kwa barabara wanategemea kuanza tarehe 20 ya mwezi wa ngapi? Na mimi mheshimiwa, mwezi wa 12. Mbona mtulii? Tarehe 20 mwezi wa ngapi? Wa 11. Huu mwezi wa 11. Kwa hiyo Jumatatu ijayo, si ndio? Basi limeisha.
Bado mkurugenzi hajalipa fidia wananchi.
Eh?
Hawajalipa fidia wananchi.
Bado fidia?
Fidia tayari tumeshaziachia kwenye mfumo, zimekwama BOT. Zilipaswa kuwa zimeshaingia kwenye akaunti za wanaodai. Kwa hiyo tayari tushalipa fidia milioni 367. Asante.
Yaani makaa na ujanja wako BOT yuko nani? Hamna mtu anamjua. Eh? Tujue wanaohusika na zimekwama kwa sababu ya utaratibu au kwa sababu ni weekend. Na imani tutapata fidia, lakini fulani imepata angalau barabara yetu ya Kishiri ambayo inatuunganisha. Maana yake itakuwa rahisi kwenda Kusagala, itakuwa rahisi kuja Kisesa. Ya Mongolo huko maisha yanaendelea vizuri tu, si ndio? Kuna shida ya maji hapa? Eh? Haya, wanaosema kuna shida ya maji waonyeshe mikono juu. Haya, wenye shida ya umeme? Haya, shida nyingine ni shule. Haya, ndugu zangu, niombe mambo mawili mnikubalie. Moja, swala la maji na umeme. Taarifa nilizonazo upande wa maji, na mbunge wetu ni shahidi, Rais Samia akatoa hela nyingi sana. Sasa hivi kuna takriban ya bilioni 69 zimeshakwisha kutolewa na ujenzi wa matanki makubwa yanaendelea kujengwa kuhakikisha kwamba maeneo yetu yanapata nini? Maji ya uhakika. Furaha mlionayo nyinyi wana Igoma, furaha mlionayo ni moja, mtoto wenu ni mjumbe wa kamati kuu, naye mbunge kaka yangu Mabula, lakini dada yangu pia Mabula upande wa Ilemela ambaye pia ni wajumbe, dada yangu ni mjumbe wa NEC. Niwahakikisheni changamoto watakao kuwa nazo wao kama wabunge watasukuma kupitia vikao vya halmashauri, watasukuma kupitia vikao vya bunge, lakini wakihitaji jambo liingie kwa mwenyekiti kupitia kamati kuu, mdogo wao nipo. Sasa na mimi na maslahi natamani na huko napo papiga hatua tole kwano. CCM oye! Kwa naombeni, madam tumepewa nafasi, acha kwanza tumuunge mkono mwenyekiti, ajue ya kwamba kweli tumewachagua, tumewapa nafasi na mna upendo wa kumsaidia. Hakuna mtu anayeweza kusapoti kama wewe mwenyewe uonyeshi nini support yako. Na mimi niwaombe, kama kuna mtu Igoma yuko chama kingine cha watu wa taarifa, namuomba kwa unyenyekevu mkubwa ahame, ila mimi aliniambia ukali wangu. CCM oye! Mwapande mwana wimwe alikasha na rais, alafu mtaloweka upinzani. Kweli hiyo inawezekana? Hata wale mnaounga mikono hawana mafuta ya helikopta nimewaombea kwa huyo huyo Dr. Samia. Kwa hiyo mimi niwaombe, kama kuna mtu yuko upinzani Igoma, kwa unyenyekevu mkubwa naomba ujiunge CCM.